Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Bernard Moses. Karibu sana kwenye somo hili la leo nimekuandalia. Nina imani utajifunza mambo mengi na Mungu akubariki popote ulipo. Leo nilikuwa nataka tuongelee ibada za sanamu kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Wapo watu ambao wanazungumza mambo wasiyoyajua kwa habari ya Mungu. Nimeifungua channel hii kwa ajili ya kutaka kushare na ndugu zangu ambao wanahitaji neno la Mungu pasipo kuongeza ama kupunguza. Sio kwa ajili ya kujifurahisha mimi mwenyewe peke yangu. Kama kuna mtu ambaye ataona kabisa ya kwamba ninachokihubiri kwenye channel hii akimpendezi, ni bora tukabaki na mtazamaji mmoja ama tusibaki na yoyote kabisa, lakini habari ya Mungu izungumzwe katika kweli. Na nina imani kila aliye subscribe kwenye channel hii ni zao la kimungu na ni zao ambalo linahitaji kweli kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua yapo madhehebu mengi sana ambayo yanaendekeza haya matumizi ya ibada za sanamu. Lakini sisi tukiwa kama wana wa Mungu hatuwezi kujifunza jambo lolote ambalo halitokani na Mungu. Hivyo tuna kila sababu ya kupiga vita kila mtu ambaye anayesema kwamba anamwabudu Mungu wakati huku anachanganya na masanamu yake. Inafahamika, japo kuna wengine ambao hawataki kutajwa, ila ukweli utabaki kuwa ukweli. Mungu anasema nini juu ya hivi vitu vinavyofanyika katika madhehebu ya kishetani? Kwa sababu kitu pekee kitakachotofautisha kati ya dhehebu la kimungu na la kishetani ni kufuata maagizo. Endapo unapofuata maagizo ya Mungu, hiyo ni ishara tosha na ni kipimo tosha ya kuwa kabisa wewe ni dhehebu la kimungu. Endapo mambo unayoyafanya hayana mwongozo, hayana chimbuko katika maandiko matakatifu, tuna kila sababu ya kukemea na kusema ya kuwa ni madhehebu ya kishetani yanayofanya mambo ya namna hii. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wake ni wa 4, maandiko anasema usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Mungu anasema usijifanyie kitu chochote na kuvisujudia. Mungu anakataa. Hivyo wewe ukisema kuwa kwamba unamtumikia Mungu alafu katika kanisa lako kuna masanamu, tuna kila sababu ya kusema kwamba hilo ni kanisa la shetani, kwa sababu katika maandiko hakuna mahali ambapo Mungu anasema tujifanyie sanamu. Ukisoma tena katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ile ni ya 26 mstari ni wa 30. Mungu anazungumza hapa. Anasemaje? Anasema kwamba nami nitapaharibu mahali penu palipoinuka na kuziangusha sanamu zenu za jua, nami nitaitupa mizoga yenu juu ya mizoga ya sanamu yenu, na roho yangu itawachukia. Mungu anaendelea kuongea katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ni ya 4 mstari wake ni wa 16. Maandiko anasema kwamba msije mkajiharibu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa sura yoyote ya Maria, mfano wa sura ya malaika, mfano wa sura ya Yesu wa Kirumi. Huyo sio Yesu ambaye tunayemwabudu sisi. Mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke. Hivi nyie Wakatoliki hamsomagi Biblia? Mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yoyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota, jeshi la mbinguni lolote pia, ukashawishiwa na kuviabudu. Nafasi tuliyokuwa nayo ya Ukristo ni nafasi kubwa sana, na ndio maana kila matendo ambayo watu wanatumia kumsingizia Mungu tunayakemea kwa jina la Yesu Kristo.
Yoyote ambaye anayesimama mbele ya sanamu akiwa nadhani anamwabudu Mungu, Mungu anasema kwanza amjui. Leo hii tunaona watu kwenye shingo yake anavaa kitu ambacho kinaitwa rosari. Kule kwenye rosari kuna kasura ka Yesu wa Kirumi, akiwa anaamini anavaa kabisa msalaba ambao ni wa Bwana wetu Yesu Kristo. Nyinyi mnajua habari ya msalaba? Msalaba wa kweli upo katika imani ya Kristo na mafundisho. Huo ndio msalaba, sio misalaba ambayo kila mtu anaweza akachonga. Mafrimason leo anatumia misalaba. Utofauti uliokuwepo kati yetu sisi na wao ni msalaba tunaotumia sisi, ni msalaba wenye mamlaka katika imani ya Kristo Yesu. Huo ndio utofauti. Lakini wao wanatumia misalaba kama sanamu ya kubrandi mambo yao ya kishetani. Sisi hatupo huko. Tuna kila sababu ya kukemea. Kila nipatapo pumzi nitazungumza habari ya Mungu katika ukweli. Mimi ambaye niliyeokoka na wewe ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, soma Biblia. Na wewe kama ni Mroma, unatoka katika imani ya Kiroma, soma Biblia, usikie Biblia inasema nini juu ya habari ya masanamu. Je, upo katika mwongozo sahihi? Mungu anakataa habari za sanamu. Sasa wewe kama unasema unamwabudu Yesu Kristo na unamfuata yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lazima ukubaliane na haya, kwa sababu hizi habari yeye ndo aliziandika akiwa katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye anayemwabudu Mungu katika roho na kweli, anapoona watu wanapofanya ibada ya sanamu, lazima atakuwa kinyume na hayo matendo. Ukisoma katika kitabu kile cha Matendo sura ya 17 mstari wa 16, maandiko anasema Paulo alipokuwa akiwangojea huko Atene na kuona jinsi mji ule ulivyojaa sanamu, roho yake ilichukizwa sana ndani yake. Kwa hiyo ndivyo hata na sisi tunavyochukizwa ndani yetu. Mtumishi wa Mungu tena anazungumza katika kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 5 mstari wa 11. Maandiko anasema kwamba lakini mambo yalivyo naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu. Watu wenye kuabudu sanamu tusichangamane nao, kwa sababu mafundisho yao na ya kwetu yapo tofauti. Sisi Mungu wetu hafananishwi na sanamu, kwa sababu sanamu ni jambo la kuchonga. Hatuwezi kufananisha jambo ambalo limetengenezwa kwa mikono ya mtu alafu tukalifananisha na mtukufu ambaye ni Mungu. Inawezekanaje mtu amtengeneze Mungu? Kwa hiyo Mungu ametukataza tusichangamane na watu wa namna hii. Ukisoma tena katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ni ya 6 mstari wake ni wa 16, maandiko anasema kwamba ni swali tena, pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea. Maandiko anasema pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Masanamu yale yanafuata nini katika hekalu la Mungu? Tuzivunje kazi za muovu. Hizi ndo kazi za muovu ambazo tunazozizungumza. Maandiko anasema kwamba yoyote niliyowaambia sirini yatangazeni, pazeni sauti myatangaze, pandeni kwenye paa alafu myatangaze. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Amen.